Sehemu ya pili hiyo Vestina umetoka kuisikiliza hapo na msikilizaji pia kapata nafasi ya kuisikia. Moja kati ya vitu ambavyo wanaume wengi wanavifanya ni kile ambacho wanaamini asili imewatengeneza hivyo, lakini kumbe ni malezi. Kwa mfano hili la wanaume wengi kuona kwamba ama hata akina dada pia kwamba hii kazi fulani ni ya kiume, kazi fulani ni ya kike, kama ambavyo umemuona Nguya kakataa kumsaidia mkewe kazi, yani kwamba mimi huyu huyu nabeba mtoto, si utakuwa uzwazwa huyu? Yani kafika sehemu anajiita zwazwa.
Hii inaanzia kwenye mzizi wa chini kabisa wa familia, namna ambavyo vijana wanalelewa. Ukiangalia asilimia kubwa ya makabila au jamii za Kiafrika, mtoto wa kiume ana kazi ambazo anatakiwa kuzifanya, hivyo hivyo kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo kama wanakuwa, maanake wameshakuzwa katika hayo malezi au utaratibu wa namna hiyo, kuja kubadilika inakuwa ni ngumu, na wao watawalea watoto wao kwa staili hiyo. Otherwise wao wame
Kwa mfano, nikupe mfano moja kati ya makabila, ukienda kwa Wamasai ni mwiko kabisa kijana wa kiume ambaye tunakutegemea kwamba uwe ni morani, mlinzi wa familia, uonekane jikoni. Lakini pia makabila mengi, Wasukuma, ukienda kwenye jamii nyingi sana ambapo ukijaribu kuuliza kwa nini mimi sitakiwi kupika ama mtoto wa kiume hatakiwi kupika pengine ama kukaa jikoni, wako wengine wanaenda mbali na kwambia inaaminika kwamba vipi ukiona mama kakaa vibaya aibu na
Kwenye familia yukoje? Kwa familia kwako hiyo?
yani mimi nilikotoka ni wale wale pia. Mimi nimekuja kuanza kujifunza kupika kipindi ambacho mama akitoka ni pale anakuachia na wadogo zako wawili kwamba wewe nimesha kupikia mboga, kazi yako itakuwa ni kupika ugali tu ama kusonga ugali tu peke yake.
Ah, okay.
Hiyo ndio sehemu ambayo nilijifunza kupika, lakini anapokuwepo mimi kazi yangu ni zile ambazo zinatumia nguvu tu. Lakini kuosha vyombo, moja kati ya vitu ambavyo ukiangalia hata kwenye utu uzima huu navichukia sana na wanaume wengi pia wanavichukia ni kuosha vyombo pia ama kupika. Yaani kiasi kwamba mwingine anaweza kafika akatumia hata kauli ambayo si nzuri kwamba kupika mimi sio mambo zangu hizo, ama kuosha vyombo, ama unaosha vyombo umekuwa ni mwanamke.
Imekuwa tofauti kidogo kwa upande wa kwetu sisi. Watoto wa kiume wako wengi zaidi na wamelelewa pia katika kuzijua kazi. Yani hakuna mtoto wa kiume, hakuna mtoto wa kike. Kwa hiyo hapa vyombo ataosha fulani, hata mwingine atadeki, mwingine atafanya nini. Kwa hiyo asilimia kubwa wengi wanajua kazi za jikoni.
Unadhani kuna umuhimu pengine wa kuleta huu usawa kwenye mgawanyo wa majukumu kuanzia huku chini kwa siku za usoni? Kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi tunaweza tukasema tatizo limekuwa kubwa. Tunaweza tukatengeneza kizazi hicho mbeleni ambacho kunakuwa na usawa kwenye mgawanyo wa majukumu.
Umuhimu upo kwa sababu tunaendelea kutengeneza kizazi pia cha baadaye. Leo ukimlea mtoto wako kwa maadili ya namna hiyo au utaratibu wa namna hiyo, manake kuendelea na yeye tunatarajia kwamba atakuja kuwa baba. Vipi leo amelelewa katika mazingira ya namna hiyo kwamba hawezi kufanya kazi za ndani, kesho akawa bahati mbaya ameoa, mke amefariki, yuko na watoto pale ambao anatakiwa kuangalia.
Inaweza isiwe mke kafariki, mke ni mjamzito.
Anatakiwa kumsaidia. Nani?
Kwa ndo unakutana na ile kwamba ni mama ni mjamzito, lakini bado kazi zote za ndani si kuandaa watoto. Kwa mfano labda ni ujauzito wa pili au wa tatu, wale wadogo ambao wapo, yeye ndiye ambaye atawaogesha, atafanya nini, chakula ataandaa yeye, usafi atafanya yeye mwenyewe. Kwa siku za usoni sioni kama ina afya kama ulivyozungumza, sioni kama ina afya kwa siku za usoni. Na iko haja sasa ya wazazi kuweka mgawanyo mzuri wa majukumu ili kuhakikisha kizazi ambacho tunakitengeneza ni kizazi ambacho si huyu kazi yake ni hii, huyu kazi yake ni hii. Baadaye ndo nakuja kuona sasa tunatengeneza kizazi cha kina Nguya. Anaona kwamba huu si uzwazo huu.
Siwezi kufanya hivyo.
Lakini kitu kingine pia Vestina alikuwa anataka kuongeza jambo.
Yes, tumeangalia katika mchezo wa radio leo sehemu ambayo Mama Lea bado anaendelea kuongea na mtoto wake akiwa anamshauri, bado anasimama katika sehemu nzuri ya mzazi ambaye anamshauri vizuri mtoto wake, anazungumza kwamba na matarajio makubwa nikija kuja kusoma zaidi nisaidie familia yangu, lakini tunamuona Baba Lea bado amekula msimamo. Kwa nini unaendelea kuzungumza na mtoto wako, mshauri aendelee kusoma wakati una nafasi ya kuzungumza naye, kumshauri aolewe ili tupate pesa na vitu kama hivyo? Lakini Tuangalie kwenye.
Kwenye hilo pia pengine msikilizaji atuambie hapo. Ukianza kuangalia sababu ya Baba Lea kulazimisha mtoto wake kuolewa, tuna sababu mbili hapa. Sababu ya kwanza ni ugumu wa maisha ama shida zake binafsi, yani ni yeye ana shida na pesa. Sasa msikilizaji anayetusikiliza wakati huu, tuzungumze kwa pamoja. Je, ni sahihi kwa mzazi kumkatisha masomo mtoto wake kwa sababu ya changamoto zozote anazopitia? Yani mimi acha wewe usiendelee na shule kwa sababu mimi napitia changamoto fulani, kwa hivyo utatakiwa kuolewa ili mimi nipate chochote kitu. Lakini sababu nyingine unakuja kuangalia ambayo hata Mama Lea kaielezea ni kuhusiana na sheria ya ndoa.
Naam.
Unajua kwenye haya yote ambayo unayaona, tunaweza tukawa tunapigana vita dhidi ya ndoa za utotoni, lakini sheria haitoi favor kwenye hicho kitu. Mabinti wanaachishwa masomo, iko ile ambayo tuliona yule binti kamaliza kidato cha sita, imetokea ni mwaka huu, kamaliza kidato cha sita, katafutiwa mchumba na alikuwa amefaulu. So umeshanipata mpaka hapo. Sasa kwenye hili mi nadhani iko haja pia ya sheria ya ndoa, mabadiliko yake ama maboresho yake kupitishwa kwa haraka zaidi.
Kwa uchache tu, bado kuna mgongano mkubwa tu wa sheria katika kufafanua tafsiri ya mtoto kwa muktadha wa ndoa. Tunafahamu kwamba sheria ya ndoa ni sheria ambayo inasimamia masuala yote ya ndoa nchini Tanzania. Lakini sehemu ipi ambayo bado inaleta mgongano ni sheria ambayo inatafsiri sheria ya mwaka 2009 inamtafsiri mtoto kwamba ni ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Lakini pia ukija kuangalia
Yaani sheria inamtafsiri mtoto kama yoyote aliye chini ya umri wa miaka 18.
chini ya umri wa miaka 18, sheria ya ndoa inamruhusu mtoto, inamruhusu yeyote aliye na umri wa miaka 15, namzungumzia mtoto wa kike, miaka 15 ana uwezo wa kuolewa ikiwa tu amepata ridhaa kutoka kwa mzazi wake.
Lakini tuje kwenye sheria ya ndoa sasa.
Wakati huo mtoto wa kiume ana miaka 18 anaruhusiwa kuoa.
Ambapo kwenye hilo pia unajua unapozungumzia ndoa za utotoni pia tumekuwa tukitazama athari ambazo unaweza kukutana nazo binti, kwa sababu yeye anaweza kabeba ujauzito ikiwa maungo yake bado hayajatanuka, akapata changamoto kwenye kujifungua. Lakini tumwazie kijana wa kiume, kwa sababu kwenye sheria ya ndoa hiyo hiyo inaeleza kwamba mwanamke au mwanaume yoyote akiwa ametimiza miaka 18 anaweza kufunga ndoa, yani kwa maana ya kuolewa au kuoa, si ndivyo? Ambapo hata hivyo kwenye sheria hiyo hiyo inatafsiri kwamba mwanamke anaweza kuolewa chini ya miaka 18, lakini si chini ya miaka 15 ikiwa tu amepata ridhaa kwa wazazi.
Naam.
Manake haijaelezea kwamba akiwa anasoma, haijaelezea hapo.
Na hapo ndio nataka niongezee kwamba pia kuna sheria nyingine ya elimu Tanzania ambayo ilikuwa ni ya mwaka 1978 ikafanyiwa marekebisho mwaka 2016 na inapiga marufuku haijakubali wanafunzi kuolewa.
Kwa hivyo nilishawahi kuzungumza na wakili mmoja, nakumbuka wakili Alex Mgani, nikamuuliza kwamba kwa hivyo kama ni hivyo, ni sheria ipi inayotumika kumweka mtu ndani pindi ambapo mwanafunzi kaolewa? Akasema mbinu inayotumika tunatumia ile ya elimu kule ambayo inakataza mwanafunzi kuingia kwenye ndoa. Kwa haitumiki sheria ya ndoa moja kwa moja kwamba umeivunja, hapana. Tunayoenda kutumia ni hii huko. Kwa unakuja kuona kwamba kuna mazingira, mfano ili tusemaje, kuishinda ile ya elimu, binti anafelishwa, wazazi wanamwambia uende ukafeli pengine.
Usiende
Kwa anakuwa hayuko kwenye mfumo wa elimu. Kwa licha ya kwamba hajafikisha ile miaka 18, hayuko kwenye mfumo wa elimu, alifeli pengine, si ndivyo, darasa la 7. Akienda kuolewa, manake hapo tunamkamatia wapi huyo? Na wazazi wameridhia.
Na ndio hiyo sehemu ambayo pia tunaambiwa haijawekwa wazi kwamba huyu binti ambaye ana miaka 15 labda ambaye anaweza kuolewa kwa idhini ya wazazi wake akiwa mtaani hasomi, hiyo inakuwaje?
Kwenye hilo pia natamani pia hata tutazame upande wa kiume. Unajua ikatokea dogo na miaka 16 alafu akaoa, kuna kitu kinapungua hapa, yani kuna kitu mmekuwa mmemkatili. Kwa sababu nikupe mfano pia, ilishawahi kutokea, nilikuwa napitia hapa kwenye moja kati ya case ilitokea miaka kadhaa iliyopita, ambapo kijana ambapo ilikuwa ni Mahakama Kuu ya Tanzania, muombaji alikuwa na miaka 16 wa kiume.
Lakini alimpa mimba binti wa miaka 18. Mahakama kwa sababu kumbuka hata wa kiume pia akiwa chini ya miaka 18 anaweza akaomba kuoa ya mahakama.
Akaomba ridhaa. Okay.
Kwa hivyo sasa kijana ana miaka 16, binti ana miaka 18, binti yuko tayari kuolewa sana miaka 18, ila dogo na miaka 16. Mahakama kwenye kuchunguza ombi la mvulana la kuoa ilitoa kibali cha yeye kuoa ana miaka 16 yule ana miaka 18, kwa sababu wote wawili walipendana sana na wazazi wao hawakuwa na kipingamizi cha wao kuoana.
Bwana, bado ni mchanganyo, lakini na tumalizie kwenye mjadala huo hapo ambapo mara kwa mara serikali imekuwa ikikiri kwamba kushindwa kubadili kifungu hicho ni kutokana na unyeti wa kitamaduni wa kidini juu ya jambo hilo.
Mimi natamani sana kwenye hiki ambacho kinaenda kufanyika ama hiki ambacho tunataraji kifanyike kwa siku za usoni, kungekuwa na uharaka. Yaani mimi naona uharaka wa kufanyika hivi ili tuokoe vingi zaidi. Msikilizaji, ni Ongea Radio Show msimu wa pili, leo hii ikiwa ni leo hii ikiwa ni sehemu ya pili, si ndivyo?
Sehemu ya pili. Yeah. Msimu wa pili sehemu ya pili.
Si ndivyo? Ndio tunaelekea huko.
Na
Lakini kuna kitu kingine pia japo kwa uchache Vestina tumekiona, vijana kuvishinda vishawishi.
yeah.
Binti tuliona Bingo akiwa na Bahati. Bahati kadanganywa macho matatu. Hii macho matatu nimeona imeondoka na wengi sana.
Unajua, kabla sijaelekea huko, mwanzoni Bahati ameanza vizuri sana na nilisema huyu atachomoa. Lakini alivyosikia kwamba kuna macho matatu, nitakupa fedha sijui za matumizi, mambo yakabadilika, vicheko vya kutosha. Kwa hiyo tunaona kabisa hata kama hajaelekea kukubali au hatujaona amekubali moja kwa moja, lakini kwa kutoa tu namba yake ya simu na kukubali siku ya kukutana, tayari ameshakubali, ameshapotea.
Msikilizaji, shukrani sana kwa kuwa na sisi, lakini ni kukumbushe tu kwamba hii ni Ongea Radio Show msimu wa pili sehemu ya pili hii leo. Na kufikia hapa inakuwa ni tamati ya kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Shukrani sana kwa wale wote ambao umetutumia ujumbe mfupi, lakini tuendelee kukumbushana tu kwamba kijana, kwenye chochote ambacho unakifanya hakikisha unajithamini, unatuliza mihemko, kwa sababu tunafahamu mihemko ni mingi, tunakutana na vingi sana. Kwa hiyo jithamini. Na unajithamini vipi? Tuliza mihemko, pima VVU, lakini
Tumia kinga. Na tunakuacha na swali tufahamu kutoka kwako, unadhani ni sahihi kwa mzazi kumkatisha mtoto wake masomo kwa sababu ya changamoto ambazo anakutana nazo? Nadhani hata wakati mwingine utakuja kusoma jumbe zako next week.
Na hapo pia tunaona katika mchezo wa hii leo bado kwenye familia ya kina Lea tunakutana na hicho, yani si nisemaje, yani kuna kama mvutano bado hatujafahamu ataolewa au vipi. Mama hataki binti aolewe, baba ana shida zake, anataka binti aolewe, na mama anachokilalamikia zaidi ni sheria ya ndoa ambacho ndo anaona ni kikwazo kikubwa sana. Usikose kusikiliza kipindi cha Ongea Radio Show msimu wa pili kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 7 kamili hapa Kings FM, lakini marudio ni siku ya Jumamosi kuanzia saa 6 mchana.
Mpaka saa 6:30. Unaweza pia kufuatilia mchezo huo huko Facebook, nenda TikTok, Instagram pamoja na Audiomack kwa kuandika Ongea Radio Show, na pia kupitia YouTube channel kwa kuandika Ongea Radio Program.
Bana, mi bado naendelea kukumbusha kwamba kijana, jithamini, tuliza mihemko, pima VVU, tumia kinga, si ndivyo?
Tumia kinga. Naam.
Acha sisi tukuache hivyo. Mimi naitwa Ipiana Suleiman.
Vestina John.